Mambo vipi wasikilizaji na watazamaji wetu? Karibuni sana katika podcast yenu pendwa ya Pawa Pod. Katika podcast hii utapata wasaa wa kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ushirika, uwekezaji wa kijani, teknolojia, elimu ya fedha pamoja na masuala ya wanawake na vijana. Katika episodi yetu ya leo tutazungumza kuhusiana na madeni. Maanake kuna watu ambao wakisikia tu neno madeni wanaanza kuogopa. Jamani, madeni sio kosa. Kosa ni kutokulipa deni. Leo tutazungumzia zaidi kuhusiana na zile mbinu za kuweza kuepuka madeni. Kwa wale watu ambao tunadaiwa, jamani, hii episode ni kwa ajili yenu, na uhakika baada ya episode hii madeni kwa upande wetu itakuwa ni kwa heri. Karibuni sana, na tumepata mgeni wa kipekee sana. Ningeomba aweze kujitambulisha ili tuweze kumfahamu na tutakuwa naye kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante Emmanuel na waratibu wote wa kipindi kizuri cha Pawa Pod. Mimi naitwa Kalunde Kapaliswa, ni mfanyakazi wa DSIK, lakini pia ninatoa elimu ya fedha, nimethibitishwa na Benki ya Tanzania BoT. Nafurahi sana kuwa na nyinyi leo kuzungumzia topic ambayo ni ya muhimu sana na topic ambayo kwa kiasi kikubwa kutokana na jamii yetu hatupendi kuizungumzia.
Nashukuru sana mgeni wetu, na kama ambavyo umezungumza kuhusiana na swala la madeni, madeni imeonekana ni changamoto kwenye jamii zetu nyingi, watu wanakopa hawarudishi madeni. Sasa kwa leo ningependa utuelezee nini maana ya deni. Alafu ukiachana na kwamba maana ya deni ni nini, pia tungependa utuelezee kuhusiana na utofauti wa deni pamoja na mkopo.
Deni ni fedha yoyote ambayo unadaiwa kutokana na labda huduma au fedha ambazo umezichukua kwa mtu na haujalipa pale pale. Kwa hiyo inakuwa deni. Lakini mkopo mara nyingi inakuwa ni makubaliano ambayo umeingia kati ya wewe na mtu mwingine kwa ajili ya kuchukua fedha na kuzilipa baadaye. Na mara nyingi mkataba huu unakuwa unahusiana na gharama za ziada kama vile riba. Kwa hiyo hapo ndo unaona tofauti ya mkopo na madeni.
Ndio.
Lakini pia tofauti nyingine ambayo tunaweza tukaisema ni kwamba mkopo ndo unapelekea wewe kuwa na deni. Kwa hiyo bila kuanza na mkopo haufiki kwenye deni.
Kwa maanake lazima kwanza ukakope, alafu ukienda kukopa kile ambacho umekikopa ndo kinaitwa deni.
Ndio, lakini pia sio mara zote unaweza ukasema mkopo unaitwa deni. Kwa sababu unapokuwa umesimama kwenye yale makubaliano ambayo umeingia na yule muhusika upande wa pili, ukalipa zile fedha zako kwa wakati, haibadiliki kuwa deni. Kwa hiyo ina maana utakuwa uko ndani ya makubaliano yenu. Ukitoka tu nje ya yale makubaliano unakuwa una deni.
Kwa hiyo inamaanisha hata nikianza, yani nikiwa nimechelewesha ule mkopo, inakuwa tayari ni deni nikichelewesha.
Ndio.
Okay, asante. Sasa ukija kwenye upande wa jamii yetu, ni kitu gani ambacho kinakuwa mara nyingi kinapelekea watu waingie kwenye madeni?
Sababu ziko nyingi za kuingia kwenye madeni, na sababu mojawapo inaweza ikawa pia changamoto za kifamilia. Kwamba umepata na changamoto ya kifamilia, labda kuna mgonjwa, imetokea maafa, au labda umepata ajali, lakini haukuwa na mfuko wa dharura. Kwa hiyo ile inakupelekea kwamba inabidi uingie kwenye madeni ili uweze kutatua ile changamoto. Lakini sababu ya pili ni kwamba sisi kama Watanzania hatuna elimu ya fedha katika eneo la kuwa na nidhamu ya fedha. Kwa hiyo unakuta hatuna mpangilio. Mara nyingi unakuta matumizi yetu yanazidi nini? Kipato. Kwa hiyo matumizi yakizidi kipato, unajikuta umeingia kwenye nini?
Kwenye madeni.
Kwenye madeni. Lakini pia ukosefu wa elimu. Kama hauna elimu ya fedha ya kutosha, hujui fedha zako zimeingia kutoka wapi, zimetumika vipi, ikiwa kwa kifupi tunasema budget. Hauna budget. Kwa hiyo ile inaweza ikakupelekea wewe ukawa kwenye nini?
Kwenye madeni.
Kwenye deni na sababu zingine nyingi.
Na je, ni kweli kwamba kuna madeni mazuri pamoja na madeni mabaya?
Sahihi kabisa. Tunasema deni zuri ni lile ambalo umelichukua kwa ajili ya kwenda kukutengenezea fedha. Nikiwa namaanisha nini? Umechukua fedha leo, umeenda kufanya uwekezaji. Mathalan biashara, Ile biashara itakuletea faida, si ndio? Umefanya uwekezaji labda kwenye vipande au umejenga nyumba, vitu kama hivyo. Kwa hiyo deni, ukichukua mkopo wowote ukaupeleka kwenye sehemu ambayo itakuletea fedha zaidi, huo sio mkopo mbaya. Mkopo mbaya ni ule ambao nimechukua leo fedha kwa ajili ya kwenda kula bata, weekend naenda kujirusha, nimechukua mkopo. Au nimechukua mkopo naenda kununua labda vitu ambavyo ndo vina trend sasa hivi, mfano simu. Ile simu sitegemei kwamba inaweza ikaniletea hela. Otherwise kama nimeinunua kama uwekezaji, kwamba nimeinunua ile simu niweze kupiga picha bidhaa zangu vizuri ziweze kunitengenezea mapato. Lakini kama sio kwa lengo la kukutengenezea fedha, inakuwa ni mkopo mbaya au deni baya.
Natumaini wasikilizaji wetu na watazamaji wamesikia kuhusiana na hayo madeni mazuri ni yale ambayo yanaenda kuwekezwa, ambayo yanakuingizia kipato. Na ni hisia gani sasa ambazo mtu anakuwa anakutana nazo pale ambapo anakuwa anadaiwa? Kuna mfadhaiko wowote ambao anakuwa anaupata pengine?
Kwa kawaida watu wengi, ni watu wachache sana ambao deni haliwasumbui. Lakini kwa kiasi kikubwa sana ukiwa na deni au watu wengi ambao mimi nimekutana nao ambao wana madeni wanakuwa na mfadhaiko au msongo wa mawazo ambao kwa wakati mwingine unaweza ukapelekea ukapata changamoto ya afya ya akili. Kwa sababu ndio maana unakuta hata huko kwenye mitaa yetu unasikia mtu fulani anadaiwa anageuza njia, kahama kabisa, au amegeuka amekuwa popo. Mchana hatumuoni, tunamuona usiku.
Usiku tu.
Au unasikia kwamba amefuatwa na kampuni fulani amekimbia. Kwa sababu ina maana inamkosesha kuwa huru. Na ndio maana ni vizuri sana unapokuwa unachukua mkopo, uwe unajua kabisa utapata wapi fedha za kulipa ule mkopo, ili yale madeni yasije yakafanya nini, yakakuletea mfadhaiko wa kimawazo. Lakini pia madeni yanaweza yakapelekea changamoto za kuharibika kwa familia. Wanasema sana swala la pesa ni swala ambalo pia linaharibu sana ndoa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba deni linaweza likapelekea wanandoa wakaachana, lakini pia deni linaweza likapelekea watu wakajidhuru, deni linavunja urafiki. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu akipata elimu ya fedha kabla ya kufikia katika hatua hiyo.
Ni hatua gani sasa mtu ambaye unakuta anadaiwa anaweza kuamua kuzichukua, kujiondoa kwenye madeni ambayo anadaiwa?
Unapojua kabisa kwamba una madeni, kitu cha kwanza tunasema tambua ukubwa wa tatizo. Chukua kalamu na karatasi, andika madeni yako yote, yaorodheshe. Nadaiwa kiasi fulani, kama ina gharama, ina gharama ya kiasi gani. Ikiwa na maana kabisa kwamba kama ni mkopo una riba, kwa hiyo huu mkopo una riba ya kiasi gani. Kwa hiyo orodhesha madeni yako yote, ujue sasa kiasi chote ni kiasi gani ambacho unadaiwa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lazima utengeneze mpango mkakati wa kujitoa kwenye hilo deni. Kwa hiyo kitu cha kwanza umeshaorodhesha madeni yako. Kitu cha pili sasa unaanza kupanga. Kutokana na bajeti yangu ambayo ninayo, najua fedha zangu ni kiasi fulani zinaingia, nitaweza kulipa kwa kiasi gani. Hatua ya tatu, chagua njia ya kulipa lile deni lako. Kuna njia nyingi tofauti tofauti. Chagua moja ambayo itakufaa wewe. Alafu uanze kufanya nini? Kulipa yale madeni.
Madeni.
Lakini hatua nyingine, usikae kimya. Zungumza na watu wanaokudai ili muwe na maelewano. Manake usipokuwa na maelewano na wao, ina maana itakuwa inakuongezea pressure ya wewe kutafuta pesa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unazunguka kwenye madeni. Kwamba unatoa hela hapa unapeleka hapa, unatoa hapa unapeleka hapa ili kuwaridhisha.
Natumaini watazamaji wetu na wasikilizaji wamekuelewa kwamba hivi vitu pia vinazungumzika.
Kabisa.
Jamani, tuzungumze na watu ambao tunawadai, tusiwakimbie. Na vipi kuhusiana na budget? Unaona kuna uwezekano wowote ikachangia kwa mtu kuweza pengine kujiepusha au kuweza kulipa madeni ambayo anadaiwa?
Budget ni sehemu ya kwanza ambayo itakusaidia sana wewe kujua fedha zako zinatoka wapi na zinaenda wapi. Kwa kawaida huwa tunasema ni ramani inayokuonyesha ramani ya fedha zako. Kwa hiyo unapokuwa una budget, unajua kabisa gharama zako halisi ni kiasi gani. Utajua gharama za nyumbani kwako ni kiasi gani, gharama za usafiri ni kiasi gani, gharama za matibabu au malezi mengine ni kiasi gani. Kwa hiyo ile budget itakuonyesha unabakiwa na kiasi gani. Lakini pia budget inakusaidia kujua matumizi ya muhimu na yasiyo ya muhimu. Kwa hiyo pale ambapo unajipanga kwenye kutoka kwenye madeni, lazima upunguze matumizi ambayo sio ya muhimu ili kusaidia kuongeza fungu la hela ambalo litaenda kufanya nini? Kulipa deni lako.
Kulipa deni.
Kwa hiyo bajeti ni kitu cha muhimu sana.
Kuna watu ambao wanadaiwa madeni tofauti tofauti.
Ndiyo.
Unakuta ana madeni labda madogo madogo, alafu ana madeni mengine ambayo yanakuwa yana riba kubwa. Sasa kwa mtu kama huyo ni vema akaanza na madeni ya aina gani katika ule mpango wake wa kulipa madeni?
Kuna njia nyingi kama nilivyosema za kulipa madeni, lakini kwa swali lako nitazungumzia njia mbili. Kuna njia ya kwanza, pale ambapo umeshaandika list ya madeni yako, utakuwa unajua madeni madogo ni yapi na madeni makubwa ni yapi, au madeni yenye gharama ndogo ni yapi na madeni yenye gharama kubwa ni yapi. Kwa hiyo tutazungumzia njia ya kwanza. Njia ya kwanza inaitwa snowball au mpira wa barafu. Sasa ile njia ya kwanza ni kwamba unaanza kulipa madeni yako madogo. Una deni la 20,000, una deni la 100,000, una deni la 1,000,000, una deni la 2,000,000. Kwa hiyo ina maana kutokana na bajeti yako, mfano tuseme bajeti yako ina uwezo wa kulipa 120,000. Ina maana utalipa ile deni la 20,000 ulitoe, ulipe na lile la laki ulitoe. Sawa? Chochote kinachobakia utalipa kwenye haya mawili ya juu yaliyosalia. Hii ni njia ambayo inakusaidia kuona madeni yako yakipungua kwa haraka. Lakini kiuchumi sio njia nzuri. Kwa sababu kama pale juu kabisa una deni labda la 2,000,000 ambalo lina gharama ya tuseme ya 20%, ina maana lile deni linaendelea kukua kwa milioni kwa 400,000, si ndio eh? Kwa hiyo ina maana litakuwa linaendelea kukua japokuwa madeni madogo madogo yanapungua.
Yanapungua.
Ehe. Kwa hiyo hiyo ndo faida yake. Faida ni kwamba utaona madeni yako yanapungua kwa haraka, lakini sasa kiuchumi haipunguzi pressure sana. Na pia usipokuwa umezungumza na wale wadeni wako, kwanza mdeni wako anaweza akasema, kwa hiyo mimi umeniona sifai, umeanza kuwalipa wadogo, umeniacha mimi. Kwa hiyo lazima pia uwe na mpango mkakati, hata kama unalipa yale madogo kwanza, hakikisha fedha kidogo inabakia kwa ajili ya kuwapoza wale wengine. Aina ya pili inaitwa avalanche, ambayo inamaanisha nini? Unaanza na lile deni ambalo lina gharama kubwa, kwa sababu lile ndo linakuongezea mzigo wa nini? Wa uchumi wako. Ina maana linakulemea kwenye mabega, si ndio eh? Kwa hiyo unaanza na lile kubwa. Lile kubwa unapanga mkakati, unalilipa, alafu haya madogo madogo yaliyobakia unalipa kima cha chini. Kwa hiyo kama hili la 100,000 kima cha chini ni 50,000, unalipa 50,000, ina maana unaendelea kubakia uko vizuri na yule anayekudai. Hivyo hivyo, alafu unaanza kulipa lile kubwa, linaondoka, linakupunguzia mzigo. Kwa hiyo ile hela ambayo ingelipa lile kubwa unaishusha chini. Unaendelea kushusha hivyo hivyo. Hii njia ni nzuri kiuchumi kwa sababu inaanza kupunguza mzigo. Ehe, kwa hiyo hiyo ndo faida yake.
Na kuna shinikizo lolote labda tukija kwenye jamii yetu ya Kitanzania pengine ambayo huwa, yani shinikizo ambalo linapelekea watu kuingia kwenye madeni?
Shinikizo lipo, maisha yamebadilika. Ukiangalia kwa sababu maisha yamebadilika, sasa hivi kila mtu anataka vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nataka gari zuri, nataka simu nzuri, nataka kuishi kwenye nyumba nzuri. Kwa hiyo jamii inatushinikiza. Na kuna familia zingine ambazo ukienda kwa mfano kule kwetu, kama kule kwetu Tabora, unaulizwa, we mbona wenzio wanaendesha magari we uendeshi? Eh? Umebeba simu gani hiyo? Mbona wenzio wana simu nzuri? Kwa hiyo sasa ile kama mtu hana utambuzi, hajajitambua, anaweza akajikuta sasa anaingia kwenye madeni kwa sababu ya kutaka kuridhisha jamii. Lakini pia sasa hivi tuko kwenye jamii ambayo watu wanapenda kuonekana kwamba na wao ni watu wa aina fulani. Kwa hiyo ile pia inaweza ikamshinikiza mtu kuingia kwenye madeni.
Kwa maana yake inamaanisha kuna watu ambao wanakopa kwa ajili ya zinaitwaje hizi?
Luxury.
Yes, kuna watu ambao wanakopa kwa sababu ya luxury au pengine kujionyesha, alafu kuna wale watu wengine ambao wanakopa kwa ajili ya yale matumizi ya lazima. Kuna kitu kama hicho maanake kwenye jamii yetu.
Kipo kwa sababu kwa mfano kama bajeti yako haijitoshelezi, ina maana huwezi kukidhi mahitaji yako ya muhimu. Kwa hiyo kama huwezi kukidhi mahitaji yako ya muhimu, inabidi uende ukakope, si ndio? Unadaiwa kodi ya nyumba, ulichodunduliza hakitoshi, unaenda kukopa. Ehe, umepata sijui mgonjwa, hauna bima, inabidi ukakope. Lakini sasa kwenye hili swala ambalo umelizungumzia, suluhisho lake inabidi kutafuta njia mbadala za Vipato, kuongeza njia za vipato, kwa sababu kwenye elimu ya fedha huwa tunasema njia moja ya kipato haiwezi kukufanya ukawa tajiri, lazima uwe na njia mbalimbali. Wengine wanasema mpaka uwe na njia 7 za kukuingizia fedha. Ina maana njia ya kwanza ikifeli, una njia ya pili, njia ya tatu ikifeli, una njia ya nne. Kwa hiyo lazima tujipange kwa jinsi ambavyo tunaweza tukawa na njia tofauti tofauti ili tuweze kujipata kwamba hatuingii kwenye madeni. Lakini ukiangalia upande wa pili, kuna mtu ana uwezo wa kukidhi mahitaji yake ya muhimu, lakini sasa ili yaonekane mtaani kule amevimba, ina maana inabidi sasa aingie kwenye deni ili afanye nini? Aweze kukidhi vile. Na sasa mara nyingi utajikuta inapelekea sasa hata kukidhi mahitaji ya muhimu baadaye inaweza ikamshinda. Kwa sababu kama ukiwa unataka kufanya vitu kama hivyo, mara nyingi unajikuta akili yako haijatulia kuweza kuuzingatia ule mkopo kwa umuhimu, kwamba je, riba yake ni kubwa ni ndogo? Je, nina uwezo wa kulipa au sina uwezo wa kulipa? Kwa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho unataka kukifanya kwa haraka watu wakuone umebadilika, unaweza ukajikuta umeruka hatua za kuangalia mkopo kama ni mzuri au mbaya.
Au mbaya.
Ndio.
Na wewe ni mwanachama wa SACCOS?
Ndio, mimi ni mwanachama wa SACCOS.
Okay, basi kama ni mwanachama wa SACCOS na uhakika utanipa majibu mazuri.
Ndio.
Kwa experience yako ukiangalia SACCOS wanawezaje kusaidia watu au wale wanachama wao kuondokana na hayo madeni au kukopa kwa busara?
SACCOS inaweza kuwasaidia wanachama wao kutoka kwenye madeni ambayo sio mazuri kwa kuhakikisha kwamba wana mikopo ya aina mbalimbali kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wanachama. Lakini pia kutoa elimu ya fedha pale kwenye mikutano mikuu, sio lazima iwe siku hiyo ya mkutano mkuu. Wanaweza pia wakapanga semina kwa ajili ya wanachama, kwa ajili ya kuwapa elimu ya fedha, kuwafundisha jinsi ya kuchagua mikopo ambayo ni mizuri, kwa sababu saa nyingine mimi pia ni mwanachama wa SACCOS, unaweza ukajikuta kwa sababu tu mkopo upo unataka na wewe ukope, au kwa sababu unatolewa basi inabidi na mimi ni uchukue.
Niuchukue.
Ehe, inawezekana sina mpango na hiyo pesa. Na ina maana nikiipata ile pesa kama sina mpango nayo, nitaipeleka katika sehemu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana SACCOS kufundisha wanachama wake elimu ya fedha, ili wajue elimu ya fedha, waweke akiba, wawe na mfuko wa dharura ambao utawasaidia wakiwa na dharura, na hii itatusaidia sana kupunguza madeni ambayo sio mazuri.
Unahisi kwenye jamii yetu mpaka kufikia leo hii, yani kuna ule uelewa wa kutosha wa watu kusimamia madeni yao? Kwa mtazamo wako unaonaje usimamizi wa madeni?
Elimu ya usimamizi wa madeni bado inahitajika. Mungu ametubariki, Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo sio kila sehemu wanapata nafasi ya kusikiliza na kupata elimu. Kwa hiyo elimu bado inahitajika na inahitajika kwa kiwango kikubwa. Kuna watu ambao bado hawajafikiwa na ni muhimu. Na ndio maana tukiona jitihada kama hizi ni jitihada ambazo zinasaidia kuelimisha zaidi jamii. Kwa hiyo elimu bado inahitajika.
Na unahisi kwenye jamii yetu kuna imani gani ambazo ni potofu kuhusiana na madeni?
Imani potofu kuhusiana na madeni, mojawapo mtu anaweza akasema hata serikali inadaiwa bwana. Mimi ni nani nisidaiwe? Lakini haimaanishi kwa sababu serikali inadaiwa basi na wewe udaiwe. Unaweza ukaishi maisha yako vizuri tu bila kuwa na deni. Si ndio eh? Ehe, imani nyingine watu wanaamini kwamba litajilipa jenyewe tu. Wanasema mimi ili deni litajilipa tu. Lakini deni haliwezi kujilipa bila ya wewe kuwa na mikakati ya kulilipa lile deni. Na kibaya zaidi, usipokuwa na mkakati utajikuta umeingia kwenye madaftari yanayoainisha madeni yote. Si ndio? CRB. Ina maana siku ambayo unahitaji kwenda kuchukua mkopo kwa ajili ya maendeleo katika maybe taasisi fulani ya fedha, unajikuta huko kwenye kile kitabu hujalipa deni lako. Kwa hiyo inakukwamisha. Kwa hiyo deni haliwezi kujilipa lenyewe, lazima uwe na mkakati wa kulilipa lile deni. Lakini pia ni vizuri ukiwa na elimu ya fedha ili ikusaidie kuweka mipango yako vizuri. Watu wanaamini kwamba usipokuwa na madeni hujaendelea. Yaani we haujaendelea, kwa nini hauna deni? Mtu anaweza akakwambia kwamba kwanza wafanyabiashara wakubwa wote wana madeni. Inawezekana ni kweli, lakini hawana madeni ambayo ni ya kununua vitu ambavyo ni luxury, si ndio eh? Ehe, wengi unakuta wafanyabiashara wenye madeni Ni wale wamechukua kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo wanatumia deni zuri. Anakuza mtaji wa biashara yake ili aweze kuleta bidhaa labda nzuri zaidi, kujenga kiwanda au vitu kama hivi. Kwa hiyo sio sababu ambayo ni nzuri na ni imani potofu.
Asante. Na ukija kwenye upande mwingine wa wito kwa wasikilizaji pamoja na watazamaji wetu, wito wako kwao ni nini?
Wito kwa wasikilizaji na watazamaji, deni sio kitu cha aibu na deni sio mkataba wa kifo. Maanake ukiangalia pia katika vipindi vya nyuma tumeona watu wanajinyonga, wanajiua, wanatoa uhai kwa sababu anadaiwa. Hapana, deni ni kitu ambacho kinaweza kusaidika. Kama una madeni, tafuta mtaalam, kaa chini, zungumza naye, kuwa muwazi ili aweze kukusaidia, kukupa mikakati ya kukusaidia kutoka kwenye madeni. Lakini pia taasisi za fedha zinatoa ushauri. Kama umekopa kwenye taasisi ya fedha, nenda zungumza nao, waambie kiini cha kwa nini wewe umeshindwa kukaa kwenye mkataba wako ili waweze kukusaidia na kukupa mawazo chanya. Lakini inapokuwa kwamba imefikia kwamba imekuletea changamoto za afya ya akili, tafuta mwanasaikolojia, zungumza naye. Atakuconnect na mtu ambaye ni sahihi kwako, atakusaidia. Ukishindwa kabisa, mpigie Kaka Ima hapa, atakuconnect na wakufunzi au watoa elimu ya fedha ambao watakuwa na furaha sana kukusaidia.
Nashukuru sana, ila na swali moja tu la mwisho la kumalizia. Kuna kitu hapo umekigusia kuhusiana na kwa mfano kama najihisi deni linanipa mfadhaiko, ni vizuri nikatafuta mtu ambaye atakuwa ni psychologist kwangu, si ndio? Kwa pia ukiachana na psychologist, kuna umuhimu wowote wa mimi kuzungumza labda na mtu kuhusiana na deni ambalo linanisumbua, pengine inaweza ikasaidia akili yangu kukaa sawa?
Inaweza kukusaidia. Lakini naomba nitoe angalizo. Zungumza na mtu ambaye unahisi ana uwezo wa kukusaidia. Tafuta mtu ambaye wewe unahisi ana uwezo wa kukusaidia. Au kama yeye mwenyewe hana uwezo wa kukusaidia, lakini ana uwezo wa kukuunganisha na mtu ambaye atakusaidia.
Nashukuru sana Dada Kalunde kwa mada yako nzuri. Natumaini wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wetu kuna kitu ambacho wamejifunza. Kwanza wameweza kupata mbinu za namna ya kuweza kucontrol madeni yao. Naweza nikasema ni ngumu kuepuka moja kwa moja madeni, lakini yale madeni kuweza kuyatawala, kwamba unaweza ukakopa na ukarudisha ndani ya muda. Tumejifunza kwa sababu hapo mzungumzaji amesisitiza sana tusikimbie madeni au tusiwakimbie wale watu ambao wanatudai. Ni vizuri zaidi tukazungumza nao na tukatengeneza mikakati ambayo itatusaidia sisi kulipa madeni mpaka tumalize madeni yote. Kama umependa episode yetu ya leo, naomba uweze kushare, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu ambayo inaitwa SCCULT Online TV. Pia naomba ni washukuru wale watu ambao wameendelea kusubscribe pamoja na kucomment. Nimeona katika zile episode ambazo zimepita mnafanya kazi nzuri sana, nashukuru sana kwa hilo. Pia jamani, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok pamoja na Instagram kwa jina la Pawa Pod Podcast. Kwa Instagram pamoja na TikTok unaweza uka like, uka share ili elimu yetu iweze kuwafikia watu wengine, na pia unaweza ukaacha komenti yako hapo, itatusaidia sisi kufanya maboresho kwenye kipindi chetu. Pia jamani, tuna namba ya simu ambayo unaweza ukaitumia kwa lengo la kutoa feedback yako au mrejesho, ni namna gani ambavyo unaona mafunzo yetu yapo, kitu gani umekipenda zaidi, kitu gani tuweze kuboresha. Kwa hiyo unaendelea kupokea meseji zenu. Namba ambayo unapokea message 0748 35 67 83. Naomba tukutane episode ijayo. Asanteni sana.